TAMARI, na hii ni sehemu ya 15. Mwandishi ni Pablo kupitia 0765946596 na msimuliaji wako ni AdamsKyunda. Ilipoishia. Kwa nimepoteza kwa TAMARI. Sema hapa napo yuko freshi. Tamu zaidi. Mwanaume yule alijiongelea mwenyewe baada ya kumsaliti TAMARI kwa mara ya pili. Napoendelea, TAMARI alichoka zaidi, machozi yakamtoka kama mtu aliyefiwa na wazazi wote wawili. Pap. Hakutaka kuamini kama yule mwanaume aliyejirudi kwake akiwa analia na mkononi akiwa ameshika maua na kadi mbalimbali za kuomba msamaha, alikuwa amegusa tena panapouma kwa staili ya aina yake. TAMARI alijuta. Alijuta kabisa kurudia kosa. Alijuta kufuata sana ushauri wa rafiki pasipo kichwa. Alijutia vingi sana alivyovifanya. Hapo ndipo alipoanza kumkumbuka Pablo, mwanaume wa kipekee ambaye upendo wake kwake ulikuwa zaidi ya mng'ao wa dhahabu. Hakunifanyia chochote, lakini hakunifanyia chochote kibaya, lakini Pablo ndio mwanaume ambaye naamini anastahili kuwa na mimi, alijisemea TAMARI mwenyewe. Jambo la kurudi kwa Pablo, hapo hakutaka ushauri tena. Kitendo alichomfanyia yule mwanaume hakutaka kumhadithia mtu na kuamua kubaki nalo rohoni. Uzuri ni kwamba maumivu ya mapenzi huwa yanauma yale ya kwanza, mengine yote yanakuwa marudio. TAMARI akawa sawa kwa muda mfupi, akatuliza kichwa chake. Uzuri hakufuta namba za mwanaume huyo, hivyo ikawa rahisi kwake. Akamtumia ujumbe wa kumsalimia usiku na kuwa na shauku ya kuona jibu. Naamini kabisa hujafuta namba yangu. Naamini kabisa hujafuta namba yangu, maana unanipenda. I believe, naamini Pablo unanipenda, alijisemea TAMARI wakati huo akiwa kitandani, kichwa chake kikiwaza mengi. Alichokitegemea hakikuwa hivyo. Ujumbe ule alichokitegemea hakikuwa hivyo. Ujumbe ule haukujibiwa. Roho ikamuuma sana. Asubuhi akaandika ujumbe mrefu na kuutuma. Ujumbe ule alitegemea majibu ya haraka, lakini haikuwa hivyo. Siku nzima ikaisha, ujumbe haujajibiwa. TAMARI akazidi kuumia tena sana. Alitamani sana kumpigia simu, lakini uoga ulimzidi. Oh, itaanzaje mimi TAMARI? Aliongea peke yake huku machozi yakimlengalenga. Alijiona kabisa akikosa imani. Au amepata msichana mwingine? TAMARI alijiuliza maswali mengi sana juu ya Pablo. Kilichozidi kumuumiza hata alipomwangalia Pablo kwenye upande wa WhatsApp ilionyesha mtu huyo hajaingia katika mtandao huo muda mrefu sana. Wiki nzima ikapita, hakupata ujumbe wala kuingiwa na simu kutoka kwa Pablo, na yeye hakutuma chochote. Alikuwa akimsikiliza mwanaume huyo. Kwa mara ya kwanza naye TAMARI akajikuta katika maumivu, mawazo yakamwandama. Hata chuoni wakapata kumwona TAMARI yule wa zamani. Hakuwa tena akiwa na marafiki zake wakipiga stori za kawaida. Alikuwa akikaa nao pale tu inapotokea discussions, kama kulikuwa na kazi ambayo inatakiwa wanachuo kushirikiana. Hivi rafiki yangu, una nini? Siku hizi umebadilika, mudi kama kipindi kile. Hata mimi sasa hivi nikikutumia message hunijibu. Kwani vipi shosti? Nancy alikata utepe akamuuliza TAMARI ambaye Nancy alikata utepe akamuuliza TAMARI ambaye badala ya kujibu akanyanyuka na kuondoka eneo lile. Hali aliyokuwa nayo TAMARI pia Pablo alikuwa nayo.
Ujumbe ule hakuujibu, lakini wiki nzima kila alipotulia na simu yake hakuacha kuipitia. Pablo, hali aliyokuwa nayo Tamari pia Pablo alikuwa nayo. Ujumbe ule hakuujibu, lakini wiki nzima kila alipotulia na simu yake hakuacha kuupitia. Mara nyingine hakuwa kama anaamini vile kama ndio Tamari mwenyewe aliyemfanyia umafia, lakini ukweli ni kwamba alikuwa mwenyewe. Jambo lile hakutaka kukaa nalo. Baada ya siku kama tatu kukaa nalo rohoni, akaamua kumshirikisha rafiki yake kipenzi. Oe mwanangu, Haji Tamari amenitafuta, amenitumia ujumbe, cheki hapo usome. Pablo alimwambia Kizi ambaye alichukua simu ile na kuusoma ule ujumbe kwa umakini sana. Alipomaliza akamrudishia simu Pablo.
Nilishakushauri hapo nyuma, na leo tena nakwambia rafiki yangu, mwanamke huyo mwanamke anataka kukutumia wewe pale tu anapokosa furaha. Hakupendi. Yaani ushauri wangu achana naye, hakufai Pablo.
Kizi aliongea, lakini maneno yake kwa Pablo yalileta fujo katika masikio yake. Lakini Kizi, wewe na demu wako mara ngapi mimi nasuluhisha? Nitegemea hapa ungeniambia labda nifanye hivi au hivi. Aliongea Pablo kwa ghadhabu fulani na kumtazama rafiki yake ambaye alitabasamu.
Uhusiano uliotengeneza na huyo Tamari ni tofauti kabisa na mimi na Mwanaidi tulivyo. Mimi nimekupa ushauri, sepa. Ukiona ushauri wangu kufai, sawa, achana nao. Yaani wewe umesahau alikufanya ukapatwa na homa eh? Hapa nimempigia simu kumwambia Tamari wewe unaumwa, alichonijibu mimi mwenyewe nilinywea. Vipi, nimekushauri kama unaona vipi, potezana na ushauri wangu.
Hakubadilisha kitu kile, akasimamia msimamo wake, hakuonyesha kubadilika kabisa. Jambo lile Pablo aliona kama ni ushauri mzuri, na atakayemshauri vizuri atakuwa labda ni mama yake mzazi. Jambo lile Pablo aliona kama anahitaji mshauri mzuri, na atakayemshauri vizuri atakuwa ni mama yake mzazi. Ulipoingia usiku, walipomaliza kula, Pablo akaomba kuzungumza na mama yake kipenzi. Ma,
Yule msichana umeniambia, yule msichana ameniambia nakuomba sana msamaha mama. Mama, yule msichana ameniambia nakuomba sana msamaha. Pia
yule msichana ameniambia nakuomba msamaha. Afu ameniomba turudiane, tuendelee na mapenzi yetu tulio. Mama, naomba nishauri nirudiane naye au? Pablo alimwambia mamake, alikuwa anamsikiliza kijana wake kwa makini kupita maelezo.
Msichana yupi?
Pablo akauliza, si kana kwamba alikuwa hafahamu mwana alikuwa anaongelea msichana yupi, lakini ilikuwa kama hivyo.
Tamari mama amenipigia simu, ameniambia hivyo. Ushauri wangu, tafuta msichana mwingine, hakufai. Sina kingine cha kukushauri. Mimi ni mama yako, nilikutunza ndani ya tumbo miezi 9, na ndio kwanza mimi ni mama yako, nilikutunza ndani ya tumbo miezi 9, na wa kwanza kuona jua kabla yako. Sasa ushauri wangu, achana naye. Usiku mwema.
Pablo akahisi kuchoka. Alichokisema mama yake Hakikuwa tofauti na alichokisema rafiki yake kipenzi Kize. Akapagawa na kujikuta akigubikwa na mawazo mengi katika kichwa chake. Mapenzi upofu, na siku zote anayependa huwa haoni. Pablo aliyofanyiwa kama mwezi mmoja uliopita hakuyakumbuka tena na aliyasahau kabisa. Ila kila mwanadamu anakosea bana, ndio maneno aliyoyasema baada ya kuwaza sana. Akaamua kwenda kinyume na mama yake, kwenda kinyume na rafiki yake. Akawa anasubiri ujumbe kutoka kwa Tamari au simu yake. Kweli alichokipanga katika akili yake haikupita hata siku tatu. Tamari akampigia simu Pablo katika nyakati ambazo Pablo alikuwa akitoka kazini. Ilikuwa mida jioni. Kidume akatafuta sehemu ya kujibanza kwa utulivu, akaipokea simu ile na kusikiliza kwa umakini. Ukimya ndio ulioanza, lakini baada ya sekunde kadhaa kilio cha kwikwi ndicho kilichofuata. Tamari alikuwa analia na alionyesha kulia haswa. Tamari, we, Tamari, sasa naomba usilie mami, usilie. Unalia nini? Wakati mimi nipo na kusikiliza, hemu niambie shida nini? Pablo aliongea kiunyonge na kiutulivu. Kilio cha Tamari kilimsikitisha na kumfanya ajisikie vibaya haswa. Pablo, nisamehe sana. Unajua muda mwingine najiona kabisa sistahili kuishi katika dunia hii kwa kile ambacho nimekufanyia. Nisamehe Pablo, naomba nipokee tena katika moyo wako. Siwezi kuishi bila wewe, sina raha. Nakupenda, aliongea Tamari huku akilia. Maneno yale yalimsisimua mno Pablo. Hakuwa na ujanja tena. Nyamaza, acha kulia. Nimekusamehe Tamari, nimekusamehe, ninakupenda. Usiniumize tena, sawa? Pablo akamwambia Tamari aliyelipukwa kwa furaha ya moyo sehemu aliyokuwepo. Akawa kama aamini alichokisikia kutoka mdomo, akawa kama haamini alichokisikia kutoka mdomoni mwa mwanaume yule. Sitarudi tena, nakuahidi, nakupenda, sitaruhusu tena ujinga wote kukatisha mapenzi yetu. Kuanzia pale mapenzi moto moto yakarudi kwa wawili wale. Tamari alitumia nguvu nyingi kumrudia Pablo katika mstari. Kuanzia pale mapenzi moto moto yakarudi kwa wawili wale. Tamari alitumia nguvu nyingi kumrudisha Pablo katika mstari, na kweli akafanikiwa kwa kiasi kikubwa. Ile nuru iliyopotea kwa Pablo ikarudi tena, akawa mtu mwenye furaha. Mama yake aligundua mapema kuwa mwanaye amerudiana na Tamari. Safari hii hakuongea chochote, akajifanya haelewi. Aliacha safari hii kitakachomtokea ajifunze kitu kingine, licha ya kuwa alikuwa aombei litokee la kutokea. Kweli ni kuwa alikuwa na wasiwasi mkubwa na Tamari. Hata Kize naye aligundua jambo lile la Pablo kurudiana na Tamari. Yeye alishindwa kujizuia, na hii ilitokana na mapenzi makubwa aliyokuwa nayo kwa rafiki yake huyo, kufa na kuzikana. Hakutaka kumwambia kabla ya kufanya uchunguzi. Alibaini kile alichokigundua baada ya kuichukua simu ya Pablo pasipo mwenyewe kumuona, kisha akaingia katika uwanja wa message na kukuta message kibao za Tamari akichat na mwanaume huyo, zile zenyewe haswa. Pablo aliporudi hakuacha kutoa dukuduku lake.
Hivi mwanangu, ni kweli umeamua kurudiana na matapishi?
Alianza Kize huku akimtazama Pablo. Aligeuka na kumwangalia bwana yule. Sijakuelewa bado, unamaanisha nini?
Hujaelewa? Unajitoa ufahamu. Yaani kwa mambo yote anakufanyia Tamari, umekubali kirahisi tena fresh, ndugu yangu. Umekubali kurudiana naye? Kuwa na akili wewe.
Kize alizungumza kwa jazba kuu, alikasirika haswa. Kize, Tamari ameamua kubadilika, amekubali kuniomba msamaha na yote yamepita. Mimi nimemsamehe kwa sababu nampenda na tumerudiana, hivyo basi. Unachotaka kusema, kunishauri, umeshachelewa. Na pia naomba tuongee issue zingine. Mambo ya mimi na Tamari niachie mimi mwenyewe. Itaendelea. Itaendelea.